Kaa tayari kuipokea kolabo kati ya Harmonize na Marioo. Utakumbuka hii itakuwa ni kolabo yao ya pili baada ya kufanya mauaji mazito sana kwenye Naogopa, ngoma ya kwake Marioo akimshirikisha Harmonize ambayo ilitoka tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Mimi binafsi ukiniuliza, ile ndio ilikuwa ngoma ya mwaka 2022. Kiukweli sijui nini kilitokea kwenye tuzo za muziki wakashindwa kuipatia hii ngoma kama wimbo bora wa mwaka, lakini binafsi na wadau wa muziki pia watakubaliana na mimi kwamba mwaka 2022 hakuna wimbo mkali uliotoka zaidi ya Naogopa. Ni wimbo mkubwa na ulikuwa mkali sana, and bado ni miongoni mwa nyimbo kali sana ambazo mpaka sasa unaweza ukazisikiliza na ukaenjoy, ikiwa na mwaka mmoja tu na miezi tangu itoke. Sasa kwenye YouTube channel ya Marioo hii ngoma ina zaidi ya views milioni 33. Hii ni kwa YouTube peke yake, achilia mbali platform zingine. So hiyo sio story. Story ni kuhusiana na hii video unayoitazama hapa inayomuonyesha Harmonize akiwa na Marioo studio. So Harmonize ameishare hapa kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, and then ameandika "Bad boy Marioo", ameweka emoji ya love. "This week remember the combo", kwamba kumbuka hii combination vizuri. Unakumbuka kile ambacho kimetokea kwenye hiyo collab yao ambayo nimeizungumzia Naogopa. So Marioo naye kwenye page yake ya Instagram ame share kipande cha verse ya Harmonize kwenye ule wimbo Naogopa, na alichokifanya baada ya kuposti kwenye peji yake, kipande ambacho kiukweli kimeweza kuleta comments nyingi sana, watu wengi wamepita hapa. So Marioo baada ya kushare hivyo aliandika tu kwamba "My brother Harmonize, this was on point." Comments zaidi ya 1229 zimekuja hapa, wengi wakikubaliana naye kwamba Harmonize alipiga verse kali sana. Kwenye comments hapa Harmonize naye amekuja ameandika "Bomboclaat", kaweka emoji ya kama kufunga mdomo hivi, shut up, kwamba kinachokuja ni balaa. Nadhani umeona hiyo video wakiwa studio. Mwijaku ameandika "Safi Marioo, umekuwa sasa, big shout out kwa Harmonize." Nimeona Ice Boy kapita hapa, MC Garabi na mashabiki wengine wengi sana wanamsifia Harmonize alichokifanya kwenye verse hii Anaogopa. Anyway, tusubiri hicho ambacho kinakuja. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.